Na tunaoharibu Ramadhani sisi vijana, mimi wa kwanza na vijana wenzangu. Tunaoharibu Ramadhani ni sisi vijana, mimi na vijana wenzangu. Sababu hawa wazee utawakuta wako kwenye kiti hapa kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani utawakuta hapa hapa. Yaani kuna wazee, kuna watu tuseme wazee wa makamu kwenye umri, Ramadhani yake na mwezi ambao si Ramadhani hutofautishi unavyomwona. Yaani ukija msikitini wamkuta yeye yuko mbele. Hiyo si Ramadhani. Baada al-maghrib hatoki, wamkuta amefungua hizbu yake yasoma. Ikija Ramadhani wamkuta pale pale, wewe mwenyewe wasema huyu miezi yote yake ni Ramadhani. Basi yule ndio mwenye Ramadhani yule. Kuna mimi sasa hivi hapa. Ramadhani ya kwanza juzu 6. Ramadhani ya pili juzu 5. Ramadhani ya tatu juzu mpaka Ramadhani ikifika ya 6 juzu 1, Ramadhani ya 7 magombo 5, Ramadhani ikifika kama ya 10 hata gombo moja. Vipi busy? Sasa hivi twakimbilia nguo zaidi, sasa hivi twasumbuliwa nyumbani. Yaani twaanza juu, twashuka chini, mabarobaro. Ndio kaona hata imamu wa hapa Mariakani ahisabu Ramadhani ya kwanza kama msikiti watosha magharibi. Hautoshi, mpaka wale wazee ambao kwamba wamezoea kuja mbele wapata shida, wako milangoni kule. Hakuna nafasi, mabarobaro fuli ndani. Lakini wamwambia mzee subiri, tupe siku 5 tu. Baada ya siku 5 mzee yapita peke yake mpaka mbele, hakuna barobaro hata mmoja msikiti. Mwezi tumewekewa kwenye mazingira ya kututanabahisha, mazingira magumu, lakini sisi ibada ndani yake tuifanya kwenye mazingira mengine.